Nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru ambaye umependekezwa na chama cha Alliance for Africa Farmers Party AAFP, chama cha wakulima, kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Chumu Abdalla Juma ambaye umependekezwa na chama cha Alliance for Africa Farmers Party AAFP, chama cha wakulima, kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 34 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2025, leo tarehe 9 Agosti 2025 nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Saba, nakala 2 za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala 2 za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Na kenda, nakala 2 za vitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Aidha, pamoja na nyaraka hizo tumewapatia barua yenye kuonesha namba ya akaunti kwa ajili ya malipo ya fedha za dhamana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais.
Kwanza, ndugu waandishi wa habari, niwapeni pole na Watanzania wote kwa msiba mkubwa ambao umetokea wa kada wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Ndugai. Hilo nawapeni pole Watanzania wote pamoja na wa Chama cha Mapinduzi. Mmeniuliza kuna jambo ambalo tumechukua fomu leo. Mpaka leo tutawahitaji tena, tutazungumza na nyinyi kuhusu vipaumbele vya chama chetu. Lakini mkumbuke Watanzania, vipaumbele ambavyo nitakavyoviweka vya kwanza kabisa katika serikali yangu ya mchaka mchaka, kwanza moja itakuwa uzalendo, pili uzalendo, tatu uzalendo, alafu vingine vitafuata. Ni kwa nini nimesema vitatu vitakuwa uzalendo? Kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Mahakama inataka uzalendo, bunge inataka uzalendo, serikali inataka uzalendo. Kwa hiyo vingine vitafuata baadaye, nitawaambia ndugu waandishi wa habari.
Ndugu zangu, tunaenda kutafuta wadhamini, tunatembea nchi nzima kama mlivyosema kwamba, au kama tume inavyosema. Kwanza naipongeza tume kwa kazi nzuri walioifanya kwa kuandaa mazingira ya kuchukua fomu. Mimi nimeridhika na hivi naenda kwenye zoezi la kutembea mikoa 10 kwa ajili ya kutafuta wadhamini. Kama mnavyojua kila mkoa ni lazima nipate wadhamini 200. Kwa hiyo hapa nina zoezi la kupata wadhamini 2000 ambao Tanzania bara ni mikoa 8, Zanzibar ni mikoa 2, Unguja mmoja na Pemba mmoja. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mniombee sana ili niweze kurudisha fomu kwa wakati.
KM Online TV.